Tutakuwa na ujumbe, somo linalosema kuogopa vita na kurudi Misri kusikokuwa na vita. Kuogopa vita na kurudi Misri kusikokuwa na vita. Manake wengi sana watoto wa Mungu wanaogopa vita katika wokovu na wanaamua kurudi Misri kusikokuwa na vita, sababu wokovu ni vita. Sasa kama hautaki vita, wengi wanaamua kurudi Misri kusikokuwa na nini? Na vita. Tutaangalia Biblia inasema nini kwa wale ambao wanafikiri akiokoka akakutana na changamoto na akaamua kuacha arudi, basi anafikiri kwa anakorudi Misri atakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuogopa vita na kurudi Misri kusikokuwa na vita. Wengi ambao wameshindwa, wengi ambao wameacha, waliogopa vita na wakaamua kurudi Misri kusikokuwa na vita. Hebu fungua Biblia yetu kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 42. Fungua Biblia yetu Yeremia, alafu mtumishi wa Mungu hapo Joisha anaweza kutusomea. Yeremia sura ya 42. Yeremia, fungua Yeremia sura ya 42. Ujumbe wetu mkubwa wa somo letu utakuwa hapo. Yeremia sura ya 42 na mstari wa 13 hadi 17. Mstari wa 13 hadi 17.
Nitasoma Yeremia sura 42
Yes.
mstari wa 13 hadi wa 17.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii, msiitii sauti ya Bwana Mungu wenu, mkisema la, lakini tutakwenda nchi ya Misri ambayo hatutaona vita,
Ndiyo. Unasikia? Awekea mstari hapo. Tutakwenda nchi ya nini? Ambayo hatutaona nini? Maana huku kuna vita. Kwa wanakimbia vita, warudi wapi? Sasa sikia, endelea.
wala kuisikia sauti ya tarumbeta, wala kuona njaa kwa kukosa chakula,
Hawataki shida.
nasi tutakaa huko. Basi lisikieni neno la Bwana.
Sasa nawaambia kwa sababu mnafikiri mkirudi mtakuwa sawa, lisikieni neno nini?
Enyi mabaki ya Yuda, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri na kwenda kukaa huko, basi itakuwa upanga mnaouogopa utawapata huko,
Piga mstari neno hilo. Maupanga mnao nini? Uogopa utafanya nini?
utawapata katika nchi ya Misri.
Utawapata huko. Ehe. Yes.
Nayo njaa mnayoiogopa itawafuatia mbio huko
Ndiyo. Si mnaogopa huko njaa, huko itawafuatia mbio.
huko Misri,
Ehe.
nanyi mtakufa huko.
Nanyi mtakufa huko.
Haya ndiyo yatakayowapata watu wote waelekezao nyuso zao kwenda Misri, yatakapo kwenda Misri na kukaa huko.
Na kukaa huko.
Watakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia au kuokoka katika mabaya nitakayoyaleta juu yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia neno la Mungu. Tunaona nabii Yeremia anajaribu kuzungumza na taifa la Israeli. Hawa Waisraeli wamekutana na vita, wamekutana na vitisho na njaa na shida. Sasa wanaamua kutoka nchi ya Israeli wakimbie Misri, ambako kule Misri wako salama, watakaa salama, wanasikia Misri kuna usalama, alafu huko hakuna njaa, tutakula na kunywa. Sasa neno la Mungu linamjia Yeremia kuwaambia. Ndio maana anasema, lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii, msiitii sauti ya Bwana Mungu wenu. Mkisema la, Lakini tutakwenda nchi ya Misri ambayo hatutaona vita. Wakristo wengi sana wanapokutana na mambo haya katika wokovu, ndio maana nikasema kuogopa vita na kurudi Misri kusiokuwa nini na vita. Hawa watu wanaogopa vita Israeli, wanaogopa njaa, wanaogopa mateso. Sasa wanasema bora tukimbilie Misri, kama ambavyo Wakristo wengi leo wameogopa vita ndani ya wokovu, wakaamua kurejea Misri. Wanafikiri akienda Misri atakuwa salama. Sasa anamwambia huko, wala kusikia sauti ya tarumbeta, wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko huko Misri. Wokovu haturudi, tutaacha. Basi lisikie neno la Bwana, enyi mabaki ya Yuda. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri, unakaza nyuso yako kutamani kuacha wokovu kwa sababu ya changamoto ambazo umekutana nazo, unataka uache utumishi kwa sababu ya changamoto ambazo unakutana nazo. Sikia, anasema, sikieni neno la Bwana, anasema hivi, enyi mabaki ya Yuda na majeshi ya Mungu wa Israeli, asema hivi, ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri na kwenda kukaa huko, sikia, basi itakuwa upanga mnaouogopa utawapata huko. Upanga mnaouogopa Israeli kwa sababu ya majeshi ya Nebukadneza waliokuja kuwapiga na kuwachukua, akasema kaeni hapa, waliokwenda hata rudi tena, waliokuja hapa wakaogopa, akasema hapana, hatutakaa hapa. Mungu anawaambia kaeni hapa, mpambane, mpigane na hali mnayokutana nayo. Sasa wao wanasema tunataka turudi Misri, tunataka tuende Misri. Anasema huko huko njaa, upanga mnaouogopa utawapata huko katika nchi ya Misri, nayo njaa mnayoiogopa itawafuatia mbio huko. Amen. Mababa Israeli, neno la Bwana. Usitoke mahali kwa sababu ya njaa au ya vita. Nasema hapa mjini bwana, bora huko Mbeya maisha rahisi. Halo? Maisha nini? Ukakimbia vita. Anasema huko ambako nafikiri maisha rahisi, kama hujaenda kwa neno la Bwana, anasema hicho unachokimbia hapa kitakuja mbio. Sema mbio. Njaa mnayokimbia hapa, Isaya ukasema labda nitoke hapa nirudi nyumbani. Anasema kila ambacho nakikimbia, labda kwenye ndoa, yani nimechoka, haya maisha mimi nimeyachoka, bwana niachane na huyu mwanaume, niachane na huyu mwanamke, nikikaa peke yangu nitakuwa na amani. Kila ambacho unakikimbia, anasema kitakufuata mbio. Kila unachokiogopa. Watu wameshinda kwenye ndoa kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu, changamoto nyingi. Kwa wanafikiri nikimwacha huyu mwanamke na basi mimi nitakuwa na furaha, nikimwacha huyu mwanaume au nikiacha kazi hii au nikiacha hiki na kile. Watu wanafikiri hivyo, hawataki vita, hawataki kupambana, hawataki kuomba, hawataki kumuita Mungu aingilie kati kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo. Wazo inayomjia ni kwenda wapi? Misri. Kwa nini? Ukisoma huku juu utaona Nebukadneza alikuja akawapiga Israeli, akaua watu, akachukua watu, akawapeleka Babeli. Sasa Nehemia anawaambia, Yeremia anawaambia, jamani, Mungu anasema kaeni hapa, huyo mnayemuogopa hatarudi tena. Kaeni muijenge nchi hii, kaeni muilime. Anasema hapana, wewe, haiwezekani, tunaenda Misri sisi. Sasa kwa sababu Misri ni mbinguni. Halo, kutoka Dar es Salaam mimi narudi Moshi. Sababu Moshi ni mbinguni. Mungu hawezi kufika Moshi. Amen. Mungu hawezi kufika Dodoma. Mungu hawezi kufika Bukoba. Mungu hawezi kufika Kigoma. Mimi nasema maisha yamenishinda. Naamua kukimbia. Hii ndoa mimi imenishinda. Hii kazi mimi imenishinda. Kwa Sababu kuna vita. Sasa Mungu anasema kile unachokiogopa, hawa watu wanaogopa vita, hawataki kupigana, hawataki kupambana, wamekuwa na hofu. Sasa anawaambia mwaminini Mungu. Haleluya! Kama mkitoka kuogopa vita, hiyo vita mnayoiogopa itawafuata huko huko, tena sio kwa mguu, sio kwa mguu, yenyewe itakuja mbio. Yaani kama ni matatizo unafikiri kama ambavyo leo watu wengi anafikiri kwa na shida akajiua, anafikiri ndio bwana nikapumzika, nimechoka shida. Anaamua shetani baba uongo, anayejiua wote wafikiri amejiua, tayari amejihukumu yeye, hata subiri hukumu ya siku ya mwisho. Huyu aliyejiua kwa kujiua kwa aina yoyote, umejihukumu mwenyewe mateso, kwa unaingia moja kwa moja jehanamu, kwa sababu unafikiri shetani anafikiri unaenda kupumzika. Nimechoka shida, nimechoka mimi kutukanwa, nimechoka mimi kuonewa. Kwa nafikiri akifa basi ndio anaenda kupumzika. Ni baba wa uongo. Hili neno limekuja kwangu na kwako leo. Na mtu umekuwa na mawazo ya kurudi nyuma, umekuwa na mawazo ya kuacha wokovu, umekuwa na mawazo ya kutoka kwenye ndoa, umekuwa na mawazo kwa sababu ya mambo unayokutana nayo. Bwana anasema hivi, kile unachokiogopa kitakuja kwa mbio huko unakokwenda. Nanyi mtakufa huko. Haya ndiyo yatakayowapata watu wote watakaoelekea nyuso zao kwenda Misri na kukaa huko. Watakufa kwa upanga, kwa njaa na tauni. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia au atakayeokoka katika mabaya yatakayoleta juu yao. So yeyote ambaye amekaza mwisho yake kurudi Misri, kule ambako ulitoka, umeacha dhambi, umeacha hayo, umekuja kwa Yesu, ni kwa sababu huku umekutana na changamoto kwa mume, kwa wazazi. Tuangalie hapa mbele kidogo, unapokaza nyuso yako urudi wapi? Mama mmoja alipookoka tu akutana na vita kanisani alikoingia, akasema kama wokovu wenyewe mambo yenyewe yako hivi, Bwana ni zangu, kuna dini langu kubwa huko, maana huko wewe mambo hayapo. Anafikiri akisema hivyo atarudi huko kupata nini? Amani. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa tuliookoka Misri katika utumwa na kuokolewa katika utumwa huo, pale tunapokata shauri kuokolewa, sasa tunakwenda Kanaani, nchi yenye maziwa na asali, mbinguni kwa Baba yetu. Hata hivyo, safari nzima ya kwenda Kanaani ni safari iliyojaa vita na kila mtu aliyeokolewa. Tumeshaokolewa kutoka Misri, tumeletwa huko, tuna safari ya kuelekea Kanaani, mbinguni kwa Baba. Umetoka Misri, umetoka kwenye ulevi, umetoka kwenye ukahaba, umetoka kwenye uzinzi, umetoka kwenye dini, umekuja kwa Yesu. Katika safari ya kuelekea Kanaani kwa Baba, kila mmoja ajue atakutana na vita. Lazima atapambana na vita. Kila aliyeokoka na amejiandaa kwenda Kanaani, lazima atapambana na vita. Lakini maisha yetu yatakuwa na vita. Maisha yako yatakuwa na vita. Lazima utapambana na vita. So maisha yako yatakuwa na vita. Vita nyumbani, utakutana na vita nyumbani. Kuna watu wakutana na vita nyumbani kwao. Ulipompa Yesu tu maisha, vita inainuka nyumbani. Vita ofisini, utakutana na vita ofisini. Wako watu ambao wanatumia nguvu za giza pale ofisini, kwa sababu umempa Yesu maisha. Ujiandae kuwa na vita ofisini kwako. Utakutana na vita kiwandani, kama wewe unafanya kazi kwenye kiwanda chochote unafanya kazi. Ulipokubali kumpa Yesu maisha tu, ghafla bosi anageuka. Na ghafla huyo mtu alikuwa anakupenda, marafiki zako anageuka, wanaweza kuwa adui zako.
Watu mnakuwa mnakunywa wote, mnaenda wote baa, mnafanya madili pamoja. Sasa ukishaokoka ghafla pale ofisini madili yanakata, na kama hapo yeye ndio sasa storekeeper hapo sasa. Kutarajia vita kuanzia bosi, mfanyakazi, wote, vita ya kutamani kukuua kwa sumu, vita ya kukuroga, vita ya kusemea uongo na kupanga mbinu mbalimbali ya kutoka nafasi yako. Sasa unapokutana haya usiogope. Yuko Bwana wa vita, tupige naye. Vita sio ya kwako, vita ni ya yeye uliyemkubali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita katika familia au ukoo. Tarajia vita katika familia au ukoo wako. Sababu wao wanasema wameacha dini yetu, dini ya wazazi wako umeiacha, umeacha dini ya kwenu. Utarajia kwenye ukoo wako kutakuwa na vita, utarajia kwenye familia yako kutakuwa na vita. Maana yale mlikuwa mnayafanya pamoja unaacha. Fika mwezi wa 12 kwenda kuchinja, nasema siendi. Dada zako wasema umekuwa siku hizi. Kaka zako umekuwa, kwa hiyo unapata sasa ukiuma vya kwako kwa njia wewe sio ndugu yetu. Maana umeacha mila. Kutarajia ukipata shida hao ndugu waliokuwa wanakusaidia wakati hujaokoka wote wanakaa pembeni, alafu wanasema tuone sasa. Tulijua tu. Maana umekataa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea watoto wa Mungu wanapo vita kwa mumeo, vita kwa mkeo. Tarajia vita kwa mmeo, tarajia vita kwa mkeo, maana umeiacha nuru. Mmoja akasema tangu nilipookoka mimi hapana suruali. Sasa angalia, unavaa kama nguo si yakoje. Nataka nguo fupi, nguo za kubana. Nataka ujirembe weke haya, mimi sipendi kwa mwanamke wanatembea kama anatembea na bibi. Sasa haya utarajie vita kwa mmeo, utarajie vita kwa mkeo. Usifikiri atakuunga mkono unapoona vita imeinuka ya kusemwa, ya kuambia nitakuacha, ya kwamba nitakuacha, nitakufukuza. Haya ni mambo yatarajie. Maana umeamua kutoka Misri unaenda wapi? Kanaani. Kwa huku Farao hata kuacha, shetani hawezi kukubali ya kuacha, lazima maana ulikuwa unamtumikisha na anapata faida kupitia wewe. Kufanya na watu, kwani turuhusu watu waondoke? Nani anakujengea? Ulikuwa ukipata hela unafunga baa zote, ukipata hela unafanya moja mbili tatu. Sasa ufalme wa shetani unajengwa, unapotoka tarajia Farao na jeshi lake kukufuatia. Lakini na habari njema kwa ajili yako katika jina la Yesu, na kwamba kila anayekufuatia yako maji yanamsubiri Bwana atakutumia ndani katika jina la Yesu. Usiogope unapokutana na hayo, endelea kumng'ang'ania Yesu huyu, lakini utarajia haya, huwezi kuyaepuka haya. Vita kwa mataifa, vita kila mahali, watu wa mataifa, watu ambao hawajaokoka. Unaweza kuwa ni mwenye nyumba au umepanga hapo, ukiokoka tu mwenye nyumba anageuka, anaanza kukuchukia, maana kama alikuwa anakuroga sasa haurogwi tena. Alikuwa anapata faida kupitia wewe, sasa hamipati tena. Kwa tarajia vita kwa huyo, tarajia yote hayo kutokea kwa mataifa, vita kila mahali. Yesu alisema hakuja kuleta amani duniani, bali nini? Bali nini? Sema upanga na mafarakano. Sema upanga na mafarakano. Hebu tuangalie Luka 12:51 na 53. Lazima uelewe Yesu alisema nini. Ikiwa unaona haya afu unayakataa, wewe unasoma Biblia. Alitahadharisha mapema. Hapa sio kwetu, huwezi kuwa na amani.
Ukiona umestarehe hapa, ukutana na yeyote unakutana naye, ujue wewe ni wa hapa. Lakini kama sio kwenu, utakutana na changamoto. Kwambie yatima adeki. Halo, unamdekea nani? Tupo duniani, hapa sio kwetu. Soma, tusome mama.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano.
Manini?
Mafarakano.
Yaani amekukuleta kuwepo. Una baba yako mlikuwa mnakaa vizuri na mume wako, baby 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 baby, mwanangu, daddy daddy. Ukiokoka tu.
Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana. Watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Amen.
Bwana asifiwe sana. Sikia anachozungumza Yesu, yaani anasema mchungaji alipokuja tu akileta wokovu kwako ukampokea kuwa Bwana Mwokozi, anasema analeta nini? Analeta nini? Mafarakano kati ya mke na mume, mme na mke, baba na mtoto. Mlikuwa mnapendana, pindi ulipotangaza uliokoka, ukoo mzima umekutenga, familia nzima imekutenga, mume amekutenga, marafiki wamekutenga. Anasema kati ya baba na mama, chanzo cha ugomvi huu ni kwa sababu wewe umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alipoingia ndani yako ameleta mafarakano na Mungu wa dunia hii ambaye baba yake na hao watu wanamtumikia. Mtoto wa Mungu, kama ulikuwa unafikiria kwa nini mama yangu ananichukia bila sababu, kwa nini mama yangu ananichukia bila sababu, kaka yangu hanipendi, baba yangu hanipendi, amenitenga, nasema nitakuua, mimi sio kwa baba yako, usipofanya moja mitatu, umetoka kwenye familia, umetoka kwenye ukoo, umetoka kwenye hii kazi, hutaki kuishi, hii maisha mtoto wako, wewe sio baba yangu, utaambiwa hayo, usiogope. Baba yuko, baba wa mababa. Haleluya. Baba na mama akikuacha, lakini Yesu anakuletea baba kwa Kristo. Na ndani ya kanisa kuna baba, kuna mama, kuna mjomba, kuna shangazi. Sisi ni baba zako, sisi ni mama zako, sisi ni ndugu zako, ndugu zako ni waliookoka. Haleluya. Baba na mama ni ukataa, mwambie hakuna tatizo, ninaye baba wa mbinguni. Maana kuna siku mtazame amekuja kuyaleta hayo.
Amen.
Watu wameuawa na wazazi wao, watu wameachwa, watu wamepitia mateso. Mtoto alikuwa anasomeshwa, alafu asikusomeshi, baba zao wameacha kuwasomesha. Yako wakutana na changamoto mbalimbali. Unapokutana naye hayo, sema oh, ndicho Yesu alikileta duniani. Bwana nitie nguvu. Unapoona mateso hayo yanapoinuka, sema Bwana, haya ndio uliyaleta duniani. Soma hiyo Biblia. Ndio maana akasema pigia mstari maandiko hayo, yanakutia moyo. Unapokutana na changamoto kazini, unapokutana na changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye ukoo, changamoto kwenye huduma, unapoyaona haya unasoma hayo maandiko, kuna Bwana nitie nguvu. Kumbe wewe kuleta upanga sio amani hapa duniani, maana sio kwetu. Umeleta mafarakano, umeleta magomvi, umeleta matengano. Ninatengwa sababu ya nikubali wewe. Hapo unasoma, unatia moyo, unaendelea mbele kwa sababu umesoma neno la Mungu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kwa safari ya Kanaani haitakuwa safari ya mteremko. Wewe ndio kama naandika, safari ya Kanaani haitakuwa safari ya mteremko. Ikiwa unafikiri hivyo unajidanganya. Ulimwengu huu na mkuu wa ulimwengu huu shetani atapingana na wewe, anaukalisha tamaa ya kuendelea na safari. Kana shetani Atainua mume, atainua baba, atainua marafiki. Lengo kukatisha tamaa, usiende hiyo safari. Utamani kurudi Misri kama Waisraeli. Wakakumbuka matango. Wamesahau walikuwa wanalia, wamesahau walikuwa wanateseka. Walipokutana maji machungu tu mbele, wakasahau miujiza ya Bwana nyuma, wakaanza kukumbuka kurudi kule. Mmetuleta kufanya nini Musa hapa? Kutuua. Yaani wamesahau mateso yote, ni miaka 400 ambayo wameteseka kule. Maji machungu tu yanawatamanisha. Wanakumbuka matango na nyama na vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu unakumbuka pia na matikiti. Halo, au mwenzio, unakumbuka nini Misri? Huko ambako umekiacha tu unafanya ukumbuke huko. Shetani anajua kulivyo kuzuri mbinguni na hana nafasi tena ya kurudi huko. Shetani anajua kulivyo kuzuri mbinguni na hana uwezo na nafasi ya kurudi huko tena na malaika zake. Ndio maana anapambana na aliyempa Mungu maisha kwa sawasawa. Yaani ujue atahakikisha hauendi, ataleta vikwazo, atafanya moja mbili tatu. Ndio maana ameleta manabii wake wengi, watumishi wake wengi, ili tu wawapotoshe watoto wa Mungu, wawaharibu watoto wa Mungu. Ataachilia fedha, yaani atakujaribu kwa fedha, yaani ataleta kila kitu ili tu usiende, maana anajua uzuri wa mbinguni na yeye hana nafasi tena ya kurudi huko. Anasema alitupwa na kumbukumbu lake halipo. Sema halipo.
Halipo.
Sema halipo. Sema halipo. Na halitakuwepo. Yaani alipotupwa, alitupwa na kitu, hata harufu yake haipo, kumbukumbu yote haiko, na hana nafasi ya kutubu. Kwa sababu hiyo atafanya kila njia kuturudisha Misri. Baada ya kuokolewa na kuacha kupokea au kutoa rushwa, kuacha uasherati, kuacha wizi, kuachana na marafiki wabaya, kuacha biashara zilizo kinyume na neno la Mungu kama kuuza sigara, kuuza pombe, kuwa na saluni, kuwa na vitu fulani ambavyo vinakuingizia hela. Sasa umeviacha hivyo, tarajia vita. Amen. Amen. Namsikia mtumishi mmoja, unaona, anakuambia sigara ndio biashara ambayo inalipa sana. Hii ni biashara tu. Unajua hao ndio wale wale wameletwa kupotosha kanisa. Anasema wale wake mfanye nyanya kileo. Unataka kumuuzia mtu pombe wakati wa unywi, unamuuzia mtu sumu kisa biashara. Sasa hawa shetani amewamwaga wengi, wamemwaga wengi, lengo ni kuwapotosha na mkini wateule. Bwana ni mtumishi wa Mungu, ameruhusu hiki, ameruhusu suruali, ameruhusu mambo mbalimbali, kwamba wewe paka tu, wewe fanya unavyotaka. Hawa ni maibilisi wameletwa ili kuliko mmoja anamtafuta, hataki yeyote aingie mbinguni kwa sababu hawasomi neno la Mungu, hawataki kujua la Mungu, wanasikiliza wao. Hapana. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza kupambana na njaa ya kukosa chakula ulichokizoea. Unaweza kupambana na njaa au chakula ambacho umekizoea na kushawishika kurudi katika nchi ya Misri, yaani katika dhambi, kwa matumaini ya kupata chakula hicho. Unaweza kupambana na njaa ya kukosa chakula ambacho umekizoea kizuri, ukakumbuka kurudi Misri ili ukapata chakula hicho. Mambo ulikuwa unayafanya kule ulipokuwa hujaokoka, ulikuwa na fedha, ulikuwa vizuri. Sasa ulipookoka mambo yamekuwa magumu, unatamani nirudi kule nilikokuwa. Kumbuka Yeremia 42:13, 15, 17, ukaisome sana hii. Unapotaka kukumbuka huko, neno la Mungu limeleta.
Kupitia Yeremia 42:13 na 17. Unapoanza kurudi Misri, ukakumbuka matango, ukakumbuka vitu ulikuwa unavifanya huko, disco nini, ukakumbuka hayo. Usisahau Yeremia 42. Nini kitakukuta huko? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli katika safari ya Kanaani iliyojaa vita walikufa moyo ya kupata chakula hicho. Walikufa moyo kwa sababu ya njaa, wakatamani warudi Misri. Mbona umetupandisha huku katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji. Roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Hao ni watu waliookolewa, sema waliookolewa. Wameona matendo makuu ya Mungu, wamebatizwa kwa maji mengi, wamepita wakabatizwa kwa Musa, wameona miujiza Misri, wameona matendo makuu, wamemuona Mungu akifanya maajabu, lakini walipopitia jangwani kukosa maji, kula chakula hiki dhaifu, tumekula sana mana, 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 tamani nyama. Chakula hiki dhaifu, hata dhaifu, fikiria. Hawajawahi kukilima, wanakuja asubuhi wanakikuta kitamu, chakula cha mbinguni. Mwanadamu umpe nini riziki? Mungu akufanyie nini? Tunasahau sana wema wa Bwana kwa yale machache ambayo tunakutana nayo, changamoto ambazo tunakutana nazo muda kidogo, zinatuletea mawazo mengi ya kufikiri kurudi Misri kwa sababu ya changamoto katika safari yako ya wokovu, katika safari yako ya utumishi, katika safari yako ya ndoa. Wana hawayataki haya. Wengine wanashangaa, ndivyo Mungu anakushangaa hata leo. Tunashangaa Israeli, Mungu anakushangaa wewe leo. Hebu nisome. Andika Hesabu 21:4-5. Hesabu 21:4-5. Andika Kutoka 16:3. Kutoka 16:3. Alafu utaandika na Hesabu 21:6. Nini kilitokea? Matokeo, Mungu alituma nyoka wa moto. Sifikiri ukirudi nyuma atakuacha. Kinaambia atakuacha. Ataachia nyoka wa moto. Hebu tuanze kusoma. Hesabu 21:4-5.
Hesabu 21:4-5, neno la Mungu linasema, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
Ndio. Wakamnung'unikia Mungu nani?
Na Musa. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji. Na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Salamu. Hapana maji, hapana chakula. Na roho zetu zinakinai hiki chakula dhaifu. Nimechoka maisha haya. Nilikuwa nakula mikate, nakula na shiba. Toka nimeokoka, yaani maisha mimi nimechoka, nimechoka. Naniona? Nimechoka ugali, nataka mchele. Nimechoka maharage. Natamani kurudi Misri, ukale chips kuku.
Mstari wa 6.
Kutoka. Nataka sita hiyo mwishoni. Twende Kutoka 16:3.
Kutoka 16:3. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama.
Njaa kusanyiko hili lote?
Angalia wanadamu hao ndio walikuwa wanamlilia Bwana, kilio kikafika kwa Mungu kwa taabu walikuwa wanazipata, lakini wanakumbuka masufuria ya nyama. Wanauza utumishi wao kwa chakula cha dengu. Yaani fikira mambo ya wokovu, hawaoni thamani ya Mungu kuwatoa kwa mkono wenye nguvu. Wameona matendo makuu ya Mungu, wameona bahari imepasuka wakapita, wameona Misri wamekufa, wameona mapigo 10 yanafanyika Misri. Yaani upande wa pili kuna mvua, upande wa pili hakuna mvua. Upande wa pili kuna manzi, upande wa pili hamna manzi. Nchi hiyo hiyo. Yote hao wameona, wanasahau. Wanakumbuka masufuria ya nyama. Kaolewa anakumbuka kwa baba yake. Ni wetu kwa kwetu, ni kwenu wapi? Kwa haya ni mambo ambayo yanalikuta kanisa la sasa, kwani kwa sababu hawataki vita, wamesahau wokovu ni vita. Mwenyewe amesema hakuja kuleta amani. Na kama duniani kwa nini? Kuna ziki, ni kweli? Moyo umeushinda ulimwengu. Sasa wewe furaha unaitafuta hapa inatoka wapi? Amesomea hiyo sasa Hesabu.
21:6.
Sikia.
Hesabu 21:6 neno la Mungu linasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wakawauma, watu wengi wakafa.
Watu wengi wafanya nini? Chezee mwingine sio Mungu. Baada ya kusema ni dhaifu hivi. Kwani Mungu haliwajibu? Maana 4 na 5 sio pale. Tumekuwa na 6. Akasema okay, Bwana alete majibu. Tunataka kufa. Kama ni kufa tu, Mungu hatishwi na kufa. Alishaona, alishaua. Juzi nilikuwa namwambia mtu, sasa wewe fikiri Mungu anaweza kaua? Akasema hebu fikiria kuhusu Sodoma na Gomora. Fikiria kuhusu Lutu. Aliua watu wangapi? Ndio ngapi alikuwa? Jana alikuwa ananiambia, hivi mchungaji, kwa nini Mungu ameweka masharti magumu sana haya? Hata mbinguni watu tutaingieje? Mwanzo kwa sasa sote tutaingia. Nikasema huyu hajaanza leo. Fikiria huko dunia wakati walikuwa wanakaa watu miaka 900, miaka 800. Kwa hiyo walikuwa ni watu wanakufa watu wengi wote mijitu. Aliua wote, wamama, wazee, vitoto, vilema, vipofu, wote akafyeka. Wakapona watu 8. Kwa Mungu haijalishi wewe yoyote nani, wale walikuwepo wazee, walikuwepo vipofu na viburi, walikuwepo si viwete, alifyeka wote. Sodoma na Gomora wakabaki watu watatu. Sasa leo Mungu amezungumza, jamani, jitahidini kuingia kupitia mlango nini ulio mwembamba. Kwa usifikirie ni rahisi, wokovu sio kitu rahisi. Tunahitaji kujikana. Anasema walipokuwa wakipiga, aliachilia nyoka wa moto, wakawauma, walikufa. Wakabakia wale wachache ambao walitazama juu, waliinua macho yao juu, pamoja kwamba nyoka inapita huku inakamata huku, lakini yeye ukiangalia huku umeenda, yaani Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Yaani waliokaza kutazama nyoka wa shaba, hao ndio walipona. Lakini wale ambao walikamata hapa, maana maumivu ni makali, lakini yeye inauma, Mungu nisaidie, nisaidie. Walikuwa wachache waliopona. Pamoja na hali ngumu unayokutana nayo, ushaangalia majibu unayokutana nayo, ushaangalia mapigo, ushaangalie njaa, muangalie Yesu msalabani. Kwamba Yesu ndiye kukimbilia, niokoe. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Acha kuangalia watu, acha kuangalia wanadamu, watakuvunja moyo, utakatisha tamaa, hautaenda. Mwangalie aliyekuokoa, aliyekuwa msalabani sio mchungaji wako, sio baba yako, sio kaka yako. Aliyekufia msalabani ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa pekee. Huyu ndio wa kumwangalia, huyu ndio wa kumtazama.
Usiangalie watu wala maneno ya watu yanauma. Ni nyoka wa shaba wanakamata. Unasikia maneno yanauma, unasikia dharau, unapita kipindi kigumu. Usiangalie hayo, mwangalie Yesu wa msalaba, mwangalie Yesu wa Golgotha. Huyo ndiye alikufa kwa ajili yako, huyo ndiye wa kumtazama. Usimwangalie mume wako, usimwangalie mke wako, wala jirani yako, wala baba yako, wala mchungaji wako, wala askofu wako. Hakufa kwa ajili yako. Yuko aliyekufia msalabani, ndiye ana uchungu na wewe. Mtazame, yuko juu. Akasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Je, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyo ndio msaada wetu. Hutaki kuangalia wanadamu, hutaki kuangalia majaribu, usiangalia hao nyoka ambao wameachiliwa. Yuko huyo ameachiliwa, wanakuuma kwa maneno makali, maneno makali magumu, unaumwa. Usigeuke nyuma, angalia mbele, angalia mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie vita mpendwa, usikimbie vita mpendwa, usikimbie vita mpendwa, usikimbie vita mpendwa, usikimbie vita, usikimbie vita. Tumeitwa kupambana, tumeitwa kupigana vita. Yesu akawafundisha vita. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutapata faida yoyote tutakapoamua kurudi nyuma katika wokovu na kwenda Misri kwa sababu ya njaa. Biblia inasema kwamba kurudi nyuma kwao wajinga utafanya nini? Mithali, somee Mithali 1:32. Kurudi nyuma kwa wajinga, wanaamua kurudi nyuma, wakaacha wokovu, wakaacha kuendelea mbele kwa sababu ya njaa. Sikia Mithali anasema nini? Mithali 1:32.
Ya kwanza mstari wa 12 32, neno la Mungu linasema, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
32. Hey, yes. Kurudi kwao wajinga utafanya nini? Akafika kurudi Misri atakuwa salama. Nini kilitokea hapo? Tunatamani Misri. Walirudi. Ukitoka umetoka, ukirudi huku Mungu wewe utakwenda kumdhaisha Mungu. Utakufa. Kurudi nyuma kwao wajinga kutawaangamiza, kutawaua, na kufanikiwa kwa mpumbavu ni maangamizi yake. Usichukie akifanikiwa mpumbavu. Unaona wana magari, wana nini, kufanikiwa kwa mpumbavu ni uangamizi wake. Akanunua gari, hilo Nobel litamuua. Akapata fedha. Angalia vijana, akishapata hela, nini kinafuata? Kwa kufanikiwa kwa mpumbavu hutakiwi kuumia hata kidogo, maana ndio uangamizi wake huo, ndio jehanamu yake, ndio kaburi lake, ndio jeneza lake. Lakini kurudi kwao wajinga kutawaangamiza. Usikubali kurudi Misri huko ulikotoka. Acha, geuka, mwambie Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Angalia mbele, kwa sababu unashangaa ulipookoka kuna uhusiano na watu nakwambia, unashangaa mume wako, mke wako, ndugu zako, marafiki zako, mambo yanageuka ghafla tu ulipoanza ku. Na kingine, ukianza kuishi maisha matakatifu, ujue umetangaza vita. Wokovu wa vuguvugu wala hamna vita. Hata kanisani ambaye yuko vuguvugu wala hakutana na changamoto. Yule aliyekazana, aliyeamua kufunga, anaomba, ana nini, anakesha, huyo ndo anashangaa vita, mara hiki kimeinuka, mara kifanya hiki akiendi, mara hiki, mara hiki, mara hiki, yani hivyo. Lakini yule ambaye amekaa kanisani vuguvugu ni wa kwake, shetani hana shida naye. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Usije karudi Misri kwa kuogopa njaa, kwa kuogopa matatizo, kwa kuogopa shida. Usirudi Misri. Hakuna sababu ya kuogopa.
Bwana wetu Yesu ni mtu wa vita, ni Bwana wa vita, ni jemedari wa vita. Usiogope. Bwana wetu ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, jemedari wa vita. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa vita, yeye ni jemedari wa vita. Usiogope, pambana, mwambie Yesu, mwite jemedari wa vita, atakupigania. Tunapopambana na vita, vita si yetu, ila ni ya Bwana. Hebu tuangalie Kutoka, angalia Kutoka 15:3 na Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15. Kutoka 15:3, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15. Kutoka 15:3, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15. Hebu tusome tuangalie. Unapopambana usiogope. Aliye upande wako ana nguvu kuliko aliye upande wa adui. Usiogope changamoto.
Kutoka 15:3 neno la Mungu linasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake.
Bwana ni mtu nini? Bwana ni jitu la vita. Bwana ndio jina lake. Yeye ni Bwana wa vita. Haogopi vita. Haleluya, haleluya. Mwite Bwana wa vita, maana yeye ni Bwana wa vita, haogopi. Ametufundisha vita. Vita sio yetu, vita ni ya kwake. Unapoyaona haya, mkabidhi yeye akupiganie. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15 neno la Mungu linasema, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati.
Ndiyo.
Bwana awaambia hivi.
Bwana awaambia hivi.
Msiogope wala msifadhaike.
Msiogope wala msifadhaike.
Kwa ajili ya jeshi kubwa hili.
Kwa ajili ya jeshi kubwa hili.
Kwani vita si yenu.
Kwani vita si yenu.
Bali ni ya Mungu.
Bali ni ya Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Vita sio yetu bali ni ya Mungu. Msiogope. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Vita sio yako. Vita ni ya Bwana. Mkabidhi mwenye vita, maana yeye ndio Bwana wa vita. Unapoona haya, ingia kwenye maombi kufunga. Unapoona haya, mwambie Mungu, najua vita hii siwezi, lakini uko Bwana wa vita. Uko Bwana wa vita. Uko Bwana wa vita. Uko Bwana wa vita. Haleluya, haleluya. Vita sio vyetu. Ila hatutasoma, andika tu kwenye Biblia yako Kutoka 14:14. Kutoka 14:14 hatutaisoma. Mpango wa Mungu ni kumfundisha vita kila mtu aliyeokoka. Mpango wa Mungu ni kumfundisha vita kila mtu aliyeokoka. Huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana ulipookoka tu unakutana na changamoto nyingi. Wewe ulipookoka ili ujue kuomba, zikiisha hautaomba. Anakuachia mwiba wa kufanya uombe. Kumbe unafundishwa vita. Kwa mpango wa Mungu ni kumfundisha vita kila mtu aliyeokoka. Sisi sote ni askari wa Yesu, na hivyo inatubidi kuvifahamu vita. Sisi sote ni askari wa Kristo, na hivyo inatubidi kuvifahamu vita. Sisi sote ni askari wa Kristo, na hivyo inatubidi kuvifahamu vita. Hebu tuangalie Timotheo wa pili, tusome hii, tunaenda kumaliza. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Waraka wa pili wa Timotheo 2:3-4. Haleluya.
Neno la Mungu linasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Ndio. Ushiriki raha pamoja kama nini?
Askari.
Kwa wewe ni askari. Sema ushiriki raha, anasema ushiriki raha na mimi. Ushiriki nini? Ushiriki nini? Sasa unasoma Biblia gani ambayo taabu huitaki? Kama askari wa Bwana. Maana kumbe sisi ni maaskari wa Bwana. Haleluya. Askari yeyote haogopi vita. Ukiona askari anakimbia vita, anapigwa risasi, hafai kuwa askari.
Na kupona akipambania nchi yake, haleluya, akipambania taifa lake, haleluya, anatoa uhai wake. Askari wetu wanalala porini, wanafanya mazoezi makubwa ili kulinda tu taifa lake. Kwa kienda vitani, akiwa vitani ni shujaa. Ndio maana kuna siku ya mashujaa, hao hukimbia vita, haleluya. Na wewe ulipookoka umefanya kuwa askari wa Kristo, umefanya kuwa askari wa Bwana. Anamwambia Petro, Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, shiriki taabu pamoja nami kama askari wa Kristo. Andika, Mungu mwenyewe alitufundisha vita, aliwafundisha vita wale wote ambao hawakuvijua vita vya Kanaani. Mungu mwenyewe aliwafundisha vita wale wote ambao hawakuvijua vita vya Kanaani. Wote ambao aliwafundisha vita, hakuwatoa mataifa wote. Baba zao walipokufa wale vijana, aliwaacha mataifa, wakawa wanakuja kuwapiga vijana wao, wanachukua vijana wanapeleka vitani. Amen. Wale vijana wakikaa tu hapa amani miaka 40, wale wa vita wakikufa, anajua taifa lingine. Wanakuja, wanawachukua, wanawapiga, wanawapiga, wanawapiga. Lengo ni ili vijana wakasirika ile mateso, waingie vitani. Sababu ni kwamba Mungu wetu anafurahishwa sana na mtu anayeweza kuzishika amri za Bwana, kuzidi kumpenda wakati wa vita bila kunung'unika. Rudia tena, sababu ni kwamba Mungu wetu anafurahishwa sana na mtu anayeweza kuzishika amri za Bwana na kuzidi kumpenda Yesu wakati wa vita bila kunung'unika. Hakuna kitu kinamfurahisha Kristo wakati wa vita. Mtu anashika amri za Mungu, anamshika Yesu katika wakati mgumu, na anavipiga vita vizuri vya imani bila manung'uniko. Yesu hufurahishwa. Angalia Stefano, nini kilitokea kwake wakati amehubiri Injili? Amehubiri Injili, wakachoma mioyo yao, wakamng'atia meno, wakamng'atia meno, wakamkamata, wakampeleka nje ya mji, wakashika mawe, wakapiga, wakapiga, wakapiga. Nini akiwa anasema, aliponyanyua macho juu, anasema oh, namuona mfalme wa wafalme amesimama, amesimama, maana kuna shujaa amevipiga vita vizuri vya imani. Anasema Bwana wasamehe, usihesabie dhambi hii. Na hapa kwa kijana mmoja anaitwa Paulo, alikuwa akiona mema kumbe msamaha wa Timotheo alikuwa anampa kijiti Paulo. Mungu hufurahia mtu anayepitia changamoto alafu bila manung'uniko, bila malalamiko, alafu akapita salama hapo. Lakini Mungu anakasirika mtu aliyejaa manung'uniko. Oh, nchi ndaa, oh, baba yangu anione, oh, mimi. Mtu wa manung'uniko hawezi kuingia Kanaani. Ndio maana amesema kwenye Mathayo 11:12, tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu watakaoteka. Watu wenye manung'uniko hawataingia mbinguni, watu wenye malalamiko hawataingia mbinguni. Kama ni mtu wa manung'uniko katika utumishi na utenda, sahau kumuona Bwana. Mungu anapenda katika vitu unaokutana nayo, yuko Bwana wa vita, maana wewe ni askari mwema na ametupa hekima na maarifa na namna ya kumlilia Mungu. Kama Mungu nisaidie, nipe neema ya kuvuka salama. Mungu nishike mkono, unamlilia Bwana uvuke salama, lakini sio manung'uniko. Wote aliwaua jangwani. Kama kunung'unika, angenung'unika Bwana. Wote wanafunzi wake walifanya nini? Walifanya nini? Walimsema, walimkimbia, wakamwacha peke. Walifanya nini? Hata Petro aliyejifanya mimi na wewe, akamgeuka akamwangalia, akawika jogoo, naye akatoka nje akatimua mbio kali. Wote walimwacha peke yake. Hapo anasema msinilie, mjilieni nyinyi na watoto wenu. Hakunung'unika. Kwa hivyo Mungu anachukia manung'uniko.
Mungu anachukia manunguniko. Usikubali kunungunika. Huo ndio upendo wa Mungu kwetu. Hebu soma Waamuzi 3:1-4. Waamuzi 3:1-4. Upaswi kamwe kuacha wokovu kwa kuogopa vita na kurudi Misri. Upaswi kamwe. Upaswi kamwe kuacha wokovu kwa kuogopa vita na kurudi Misri. Sikia anasema.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema.
Ndio.
Basi hayo ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao.
Sikia.
Yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani.
Vijua vita.
Ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua ili kuwafundisha vita.
Kujua kuwafanya nini?
Kuwafundisha vita. Hasa wao ambao hawakujua vita.
Hawakujua vita.
Wakati ule.
Wale wakati ule.
Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti.
Wanasikia? Aliwa? Nani aliacha?
Mungu.
Wakuu watano wa Wafilisti
na Wakanaani wote.
Na Wakanaani wote.
Na Wasidoni.
Na Wasidoni.
Na Wahivi.
Na Wahivi.
Waliokaa katika kilima cha Lebanon. Toka mlima wa Baal-Hermoni mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao. Apate kujua kwamba wataisikiliza amri za Bwana alizoamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Mstari wa 5.
Aisha hapo. Nani aliacha? Anasema hawa vijana hawakujua vita vya Kanaani. Waliacha mataifa ili awafundishe vita. Akaacha mataifa matano. Kunaweza Mungu kupitia jaribu kaomba, Mungu liondoka, aliondoka, limesimama. Ukipiga liko bila kuangalia. Ameliacha likufundishe vita, ujue namna ya kuomba, uondoe kiburi, uondoe manunguniko. Nimekaa unaomba, unaomba, ameacha mataifa mangapi? Matano. Aliacha, sio nane. Mimi Mungu akayaacha Makanani, Mafarisayo haya yawatese, yawapige, yawaue. Vijana wajue namna kupigana, kumpambania Mungu. Kwa sio kila shida Mungu ataiondoa kwako. Na nyingine inaachwa, ni yeye kaamua kuiacha. Na una kumfanya kaamua. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Jamani, Mungu asifiwe. Jamani, haleluya. Nikasema upaswi kamwe kuacha wokovu kwa kuogopa vita na kurudi Misri, bali tukaze mwendo mpaka mwisho na kushinda. Tukaze mwendo mpaka mwisho na kushinda. Ndugu zangu, Yesu anakaribia kurudi. Yesu kama langoni kurudi. Kaza mwendo, pambana, tusubirie taji mpaka mwisho. Anasema kwenye Ufunuo, tumalizie maandiko haya. Uwe mwaminifu hata kufa na utapewa taji ya uzima. Kushinda. Ufunuo 2. Ufunuo 2:10, 11. Ufunuo 2:17, koma 25 mpaka 28. Narudia, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11, koma na Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17, koma mstari wa 25 mpaka 28. Na utamalizia Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 na 12. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 na 12, alafu utamalizia mstari wa 21 na 22. Haya, karibu.
Neno la Mungu linasema, Ufunuo 2:11.
Sikia, Ndio.
Yeye aliye na sikio.
Ndio. Endelea.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio.
Yeye Hatapatikana na madhara ya mauti ya
Yeye nini? Ashindaye, si ndio? Lazima ushinde. Ukishindwa mauti ya pili iko hapo. Ukishinda utapatikana na mauti ya pili. Ehe. 17.
2:17. Neno la Mungu linasema, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Haleluya. 25 hadi 28.
Ila mlicho nacho kishikeni sana.
Kishikeni Shika ulicho nacho sana.
sana. Hata nitakapokuja.
Hata nitakapokuja. Endelea.
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu.
Unasikia? Na kuyatunza matendo. Yeye ashindaye kwa kuyatunza matendo, miujiza ya Bwana.
Na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Nitampa mamlaka ya mataifa.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Haleluya. Yule ashindaye, hebu kaa. Unasikia anachozungumza hicho? Ukisoma Ufunuo 13 anaongea yale yale, yeye ashindaye, yeye atunzaye. Isaya akiyashinda majaribu, akapambana akashinda vita, anasema ukishinda vita nitakupa hiki. Yeye ashindaye nitafanya hivi. Yeye yani yote akisema yeye ashindaye. Kumbe kuna mashindano, tupo kwenye mashindano. Huwezi kushinda bila kuwa na mshindani wako. Yeye ashindaye nini? Majaribu, ashindaye hiki, hayo makwazo. Ukishinda makwazo utapewa taji, ukishinda njaa utapewa taji, ukishinda kiburi utapewa taji, ukishinda uzinzi, yani kila vita unayoshinda kwenye maisha yako ya wokovu, kwa kuto kumwacha Kristo kumdhalilisha, unajua yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye, kumbe kuna kushinda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kumbuka adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Mika 7:6, tumalizie hilo andiko. Hata nilisoma. Mika 7:6 anasema hivi. Anasema hivi: kwa maana mwana humaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Wangapi wameelewa Bwana? Bwana akupe neema uyaishi haya katika jina la Yesu. Usikubali kurudi Misri. Ukafikiri ukiacha kuomba utakuwa salama. Ukafikiri ukiacha kuhubiri utakuwa salama. Kwa sababu unakutana na mashambulizi kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye wokovu, kwenye utumishi. Hatuachi. Chuchumilia taji. Yesu anakaribia kurudi. Ukishinda mpendwa, wewe utapewa taji. Yeye ashindaye. Yeye ashindaye. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu wa neema na baraka kwa ajili ya jioni ya leo. Imekupendeza Mungu useme na watoto wako hawa wa thamani, ambao Bwana umekaa miguuni pako kujifunza. Najua Bwana umekuja kuzungumza na mtu ambaye yamkini moyo wake ulikata tamaa, ukafikiria kuacha, ukafikiria kurudi, lakini Bwana umelituma neno hili kumuinua na kumuimarisha. Tuimarishe Bwana, maana upo karibu kurudi. Nasema yeye ashindaye, tunashinda zaidi ya kushinda kwa Kristo anayetutia nguvu. Vita si yetu, vita ni ya kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunajichova ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen.